Online. Our mission is to empower you with information, tuweze kukupa information sahihi, knowledge, tuweze kukupa elimu sahihi, skills na ujuzi wa kuweza wewe kuwa up to date na technology jinsi gani zinaendelea huko mtandaoni, kwa namna gani unaweza ukashiriki kwenye na ukawa independent digital entrepreneur wa mtandaoni. Ukweli ni kwamba tuko kwenye ulimwengu mwingine ambao ulimwengu tunazungumza apps, application, tunazungumza mambo ya e-commerce, tunazungumza mambo ya artificial intelligence, tunazungumza mambo kama hayo. Hayo yote yamewaingiza watu yakaweza kuwafanya wakawa milionea. Kwa hiyo leo hii ninakuletea kampuni ambayo wewe ukishiriki utaweza kutengeneza pesa, utaweza kujua ni kwa namna gani mamilionea wanatengeneza pesa humu duniani kwa sababu tu ya internet. Mwenzangu, wewe umezoea kutumia simu kwa kuchati tu labda na kuwasiliana. Hapana, chombo cha mawasiliano hata kiswaswadu kinawasiliana. Kama ishu ni kuwasiliana, si hilo tu basi, kaa ukijua kwamba ukimiliki hizi simu kubwa zinatakiwa kukuingizia pesa. Angalia, hilo ndilo tunalotaka kukuelimisha kwamba tunavyosema kwamba tuko bridge ya internet opportunities ni kukujulisha kwamba kwa namna gani ujue namna ya kuwekeza kwenye internet na sio kuwa mtumiaji. Unavyokuwa mtumiaji wa mwisho, wewe unasababisha kuwaingizia watu waliowekeza pesa. Lakini je, hata ungepata opportunity ya kuwekeza ungeelewa? Ni kwamba usingeelewa kwa sababu you don't have knowledge, you don't have information, you don't have skills how to do it. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hiyo, ndiyo mission yetu IREV. IREV means Internet Revolution Partners ulimwenguni. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe, kukuempower wewe information za kufanya wewe utengeneze pesa na kukupa knowledge sahihi. Na ndiyo maana sasa tumekuja kwako kwa kukuletea kampuni ambayo ndani yake ina college ya kukufundisha wewe. For the first time you will study and graduate with money. Yani una study na una graduate na mtaji kwa sababu tu umeamua kuelewa. Kwa hiyo ukeep endelea kunisikiliza vizuri ili uweze kunielewa vizuri usiku wa leo. Kaa ukijua umekuja sehemu sahihi, umekuja kujifunza kitu ambacho ni sahihi na hautakaa ukwame. Please and please, endelea kutuona. Humu duniani unaferi kwa sababu hauna formula ya kile unachokifanya, lakini ukipata formula sahihi, ukapata elimu sahihi, ukapata ulimwengu, ukapata information sahihi, basi kaa ukijua kwamba utamake money, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa tehama, yani information and technology.
Unaongea sana sasa.
Kwa hiyo ukiwa na information njema na teknolojia ya internet, there is no way you will make money. Kwa hiyo usiku wa leo nimekuletea kampuni ambayo inaitwa Fidelity Group. Fidelity Group maana yake ni uaminifu, kama ulivyosikia kutoka kinywani mwa mmiliki. Uaminifu huu amekuja public mwaka 2023 Juni, ni baada ya product yake anayoimiliki ndani ya blockchain system kuweza kufanikiwa kuipeleka public. Basi makao makuu yako Azerbaijan, ni blockchain based technology. Nikisema blockchain ndio ulimwengu wa pili wa internet, ambapo ulimwengu wa kwanza ulikuwa ni kwa ajili ya taarifa tu, ndio maana tukapata WhatsApp, tukapata Google, tukapata njia zote za mawasiliano, FB nini nini, zote hizo, lakini bahati mbaya ukuweza kuwekeza. Lakini tunavyosema blockchain opportunities ni ulimwengu wa system, ulimwengu wa kutunza information, ulimwengu wa security. Tunasema kwamba ni public ledger, ni daftari la kutunza kumbukumbu la mtandaoni. Unatunza kumbukumbu gani? Hapo kila mtu anafanya biashara yote zinazofanyika duniani zinaweza zikafanyika ndani ya blockchain, ambapo kuna highest security. Chochote kilichotunzwa ndani ya blockchain hakuna namna kinaweza kuibiwa au kupotea. Users wote wanafungua kwa username na password na kuweza kutumia. Kwa hiyo makao makuu ameyaweka Azerbaijan kwa sababu ndani ya blockchain yake yeye ameamua kudili na mambo ya michezo duniani. Kama unavyojua michezo duniani ni ulevi wa kutosha. Watu wana play games kwa ajili ya ku refresh mind, lakini simply because huku ni kuplay na ku earn money, people they enjoy two times, kwamba wana earn money wakati huo wakipata flavor, yani waki enjoy wakirefresh. Lakini kikubwa hasa ni product ambazo ziko ndani ya blockchain, ambazo ziko ndani ya blockchain yake huyu mwenye kampuni, ambapo amekupa chance ya kuweza kumiliki hizo product ambazo ni NFT na coins. Ukizimiliki basi wewe you will be the winner today and for the rest of your life. Lakini kikubwa zaidi ni education.
ambayo tunaipata on daily basis. Karibu sana Fidelity Group ili uweze kupata elimu kutoka kwenye chuo chake cha Limitless Academy, ujifunze masoko yote ambayo yako duniani huko, namna gani utaweza kutengeneza pesa, lakini vile vile ujifunze namna ya kuwekeza. Mamilionea duniani wapo kwenye internet, ni wale waliopata opportunity za kuwekeza kwenye internet na si kuwa watumiaji wa mwisho. Lakini na community yake walioelewa ndio wanaotangaza kampuni yake, wakati huo wakiwa wanalipwa malipo ya kutosha. Ni Mr. Zaki ndiyo mwenye kampuni. Ashimi ana background ya finance, lakini vile vile amefanya kazi na makampuni makubwa huko UK na United Arab kwenye upande wa crypto trading na forex trading. Ana skills za kutosha na ndio maana aliamua kufungua chuo chake cha Limitless Academy na kuweza kukileta mbele yetu na kikiwa kimefikisiwa video za kutosha ili wewe zikufundishe namna ya kubecome professional trader kwenye mtandao. Sasa nikwambie tu huyu mtu bwana, sio kwamba hatujamuona, tumeonana naye hapa, tulikuwa Dubai, you can see tukiwa naye. Yes, waliowahi mmemuona vizuri, sio kwamba ni mtu ambaye hayupo hapa.
What? Come on. Talk, we are in video.
Tulikuwa Jangwani, aliamua kutupa lifestyle, tukaenda Jangwani tukasikiliza upepo unavyoimba sauti zote.
Okay, hello Tanzania.
Sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, upepo unaimba tukiwa in the middle of the desert, tukiwa naye huko.
Kiukweli tumefurahi, tuko hapa in the middle of the desert. Now I understand the meaning of the middle in the desert.
Okay, tulipata kuenjoy pamoja naye, lakini alipata kutuendelea kutupanua ubongo na kutufundisha what is coming, ni kitu gani tumekibeba na namna gani tunaenda kufanikiwa.
Zaki here, our MD, our CEO. I just on behalf of the entire team of Tanzania, the other people.
Kwa hiyo huyu ndiye Mr.
Anyway.
Zaki hapa alikuwa akitoa ujumbe kwa Tanzania.
Tanzania wonderful job.
Yes, ni binadamu kama binadamu wengine, ila alichotutangulia tu ana knowledge za kuweza kufanikiwa.
I really love to have them here. I'm missing a lot of.
Kwa hiyo kwa namna hiyo aliamua kufungua chuo chake cha Limitless Academy. Chuo cha Limitless Academy, ndani ya Limitless Academy anakufundisha wewe kuwa professional trader, uweze kutrade. You know kwa nini watu wanafeli kwenye haya masoko? Ni kwa sababu hawana knowledge ya kufanya analysis za kusoma yale magrafu, kujua wakati gani aingie, kujua wakati gani atoke sokoni. Magrafu yenyewe ndio kama hayo. Lakini kingine ana news. News za politics na economics, hizo ndizo zinazoathiri masoko, lakini wewe ulipo hauna news. Lakini kingine, internet yako natumia ipi? Device yako unayotumia kuingia sokoni ni ipi? Yawezekana una knowledge, una skills, lakini device unayoitumia inashika mtandao gani? 2G, 4G, au huko 3G. Hivyo vyote vina affect, lakini na capital yako ikiwa ndogo. Sasa kwenye Limitless Academy unavyokuja kusoma, unakuja na ada, utachagua ada ya kulipa, lakini ambayo ni compulsory ni $100. Wewe utakavyolipa $100 hiyo ni compulsory. Zingine utaongeza wewe kwa sababu unataka kugraduate na mtaji wa shilingi ngapi, yeye anakuzalishia. Na kwenye Limitless Academy utajifunza yote haya. Utajifunza forex, trade forex ndo kama hivi. Ukiona hii skrini ina mistari, hii sio mistari ndugu yangu. Hawa ni buyer na seller wanavutana, wengine wanauza, wengine wananunua hizo pesa mtandaoni. Lakini kingine utajifunza metaverse. Ukiona hichi kifaa ukawa ukijua tumeingia kwenye ulimwengu mwingine. Hichi ni chombo cha mawasiliano. In future, miaka 3, 4, 5 inayokuja, hii kila mtu atamiliki hii device kama tunavyomiliki smartphone zetu, kwa sababu ni chombo cha mawasiliano. Ulimwengu huu physical umehamia mtandaoni. Sasa kila anayehamia huko mtandaoni anaangalia afanye biashara gani. Makampuni mengi yanahamia mtandaoni. Kuna siku wewe sehemu ulikoajiriwa hiyo kazi mtaambiwa kwamba mtakuwa mnakutana mtandaoni. Ili muweze kukutana, mtakuwa mnavaa kifaa kama hicho, mnakutana kama kawaida as if mko physically present kwenye place ambayo mnafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii opportunity ya metaverse ili unavyoalikwa kuwekeza kwenye metaverse, kwenye ujenzi wa metaverse huko mtandaoni, usije ukapata shida ya kufanya nini, ya kuwekeza, ukawa unajiuliza inawezekanaje? Inawezekanaje? It is because of technology, kwamba sasa hivi ulimwengu umeisha, ama tuko kwenye ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa pili ni blockchain, ulimwengu wa tatu unaitwa metaverse. Ndani ya metaverse tunapata property. Property zinazomilikiwa kule zinaitwa NFT, non fungible tokens. Kwa hiyo ni tokens zisizogawanyika, zinakuwa presented into pictures, lakini they have value because zinajengwa kwenye blockchain, basi ziko encrypted. Ziko encrypted kwa idadi, lakini ziko encrypted, nobody who can forge it. If the person akiforge it, blockchain cannot verify that NFT.
Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kukupa elimu sahihi. Kujua zaidi, unahakikisha unajiunga kwenye hii kampuni ili upate hizi elimu. Usipomiliki asset za mtandaoni ukaendelea kumiliki asset za physical, you have long way to go. Utachelewa sana kufanikiwa, kwa sababu waliofanikiwa wengi wamehamia mtandaoni, na nitakuonesha wamefanikiwaje because of NFT. Kitu kinaanza na bei ndogo, lakini kinakuja kuuzwa bei kubwa. Why? Because the demand is worldwide. Wanaoelewa hiyo biashara wakataka kuparticipate ni dunia nzima. Chochote nikijenga nyumba yangu mtandaoni ama nikijenga biashara yangu mtandaoni, for example, nikaamua nina biashara za gym hii huduma ya gym kabisa, mazoezi, nikajenga mtandaoni, anybody from any place anaweza akashiriki gym yangu, akaingia kwenye gym akafanya mazoezi, akanilipa pesa. Kwa hiyo kilichojengwa mtandaoni ni mali ya watu wote duniani. Ndio maana sasa kikishindaniwa huko price inapanda, na hizo ndo NFT. Kwa hiyo uendelee kukaa pamoja hapa na usiondoke hapa. Sana sana kama unajua kuna mtu ajaja, ukamkumbushe kwamba unapitwa na mambo mazuri. Mambo ya cryptocurrency ambapo ndo blockchain ya kwanza kutumika, ilitumika kwenye masuala ya pesa. Cryptocurrency ni pesa, kwamba money is encrypted within blockchain, ina encrypt generation of other units ambazo pesa za mtandaoni zinaitwa coin. Hizo coin sasa wewe ukimiliki utatengeneza hela kwa sababu watu wana demand hizo coin kuzitumia kwenye matumizi yao ya kila siku. Sasa fikiria hii mifumo ya cryptocurrency, umekuwa end user. Mifumo ya mawasiliano WhatsApp, Facebook, nini nini, umekuwa end user. Sasa wewe kila siku unatumia internet kama end user, lakini this time around ndio maana nakwambia ukae, usitumie internet kuwa end user, bali uwe mmiliki wa hiyo system uweze kupata pesa kwenye upande wa wawekezaji. Imagine blockchain zote za cryptocurrency unazozijua ungeweza kuwekeza, wewe ungekuwa trilionea humu duniani. Na ndio matrilionea na mabilionea mnaowasikia hawafilisiki wala hawatakaa wafilisike, kwa sababu wamemiliki mifumo ambayo inatumika na watu kila anytime any moment wanavyotumia wao wanawaingizia nini? Pesa. Ukiwa kwenye hii Limitless Academy utapata live session za trading guidance. Wale wote wanaopenda kutrade, kila siku tunapewa signal, bwana, tia mzigo huku, tia mzigo huku, tia mzigo huku, maisha yanaendelea kwa design hiyo. Sasa usikae mbali na waliofanikiwa. Unaambiwa humu duniani ili uweze kufanikiwa, jisogeze karibu na waliofanikiwa. Wakifanikiwa na wewe utakuwa unayefuata. Hata ukiwa wa mwisho, kama wako sita, wewe utakuwa wa saba, ili mradi umejisogeza. Kwa hiyo na sisi tumejisogeza kwa Mr. Zaki ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu yeye amekuwa expert wa haya masoko, basi na sisi tunategemea one day, not today, not tomorrow, but there is a day ambapo tutakuwa ma expert. You sleep, you wake up with money, you sleep, you put your money yourself kwenye system, you make money. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kufollow. You follow people who ambao wana something na wewe unaweza kubecome somebody. Kwa hiyo mimi naomba nikufundishe NFT na historia yake. Kirefu cha NFT ni non fungible tokens, ambayo hii tunasema is a unique a digital identifier that cannot be copied. Huwezi kuikopi hata ufanyeje. Ukiikopi blockchain inashindwa kuiverify. Substituted, huwezi kuisubstitute, huwezi kuireplace na kitu chochote, wala huwezi kuigawanya. It is an image within blockchain ambapo ina value, inategemea inafanya nini. Eh? That is recorded in a blockchain and that is used to satisfy authenticity and ownership. Kwa hiyo ukiwa hii ni hatimiliki, kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni hatimiliki. Kama unavyomiliki uwanja ukapewa hati ya kiwanja, anayekupa ni nani? Ni serikali. Kwa hiyo serikali tutasema kwamba ndo blockchain. Amekupa hatimiliki ya kumiliki wewe hicho kiwanja. Hakuna namna unaweza kuongeza ukubwa wa kiwanja ukisha kimiliki, bali kiwanja kitaongezeka value kulingana na matumizi ya hiyo ardhi. Kwa hiyo na haya ma NFT yanaongezeka value kulingana na matumizi yake. For example, haya ma NFT magorila haya yalitengenezwa na mamillionaires ambao wao biashara zao ni zile yacht cruise. Yacht cruise. Kwa hiyo walizitengeneza wakaziita kwamba membership card. If you buy this membership card means you unapata access ya kuingia kwenye group lao, you will get news, hot news za kumake money, financial news ukiwa number one za kumake money. Kwa hiyo kwa maana hiyo wale first owner waliomiliki hizi membership card leo hii wamelipwa hela nyingi na watu wanaotaka kuwa kuwa kwenye circle ya mamillionaires, kwa sababu they believe once they are near millionaires they will be millionaire, and that is the reality. Kwa hiyo hawa kwa sababu ilitengenezwa membership card 10,000 tu peke yake, basi nao chenye sura hiki kinauzwa milioni hii, chenye sura hii kinauzwa milioni hizi. Hizi ni US dollar jamani, chenye sura hii kinauzwa milioni. Imagine ungepata hii information, kwa sababu ni mwaka 2000 tu, wala sio mbali, 2020. Ungepata hii information 2020 ukalimiliki, kwa sababu ilikuwa linauzwa dola 150. Leo hii wewe ungeingiza dola ngapi? Dola milioni 18. Umemuibia nani? Ni kwamba hujamuibia mtu, ni kwa sababu ulichokimiliki watu wanakihitaji huko duniani. Wanaohitaji hizi membership card wanahitaji kuingia kwenye circle ya mamillionaires. That's why they give you more more money. Sasa comes to our company. Kampuni yetu inamiliki NFT ambazo NFT zinacheza game. Nani atakayekupa hela? Ni those people who plays game. They will need those NFT to play game. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni owner wa hizo NFT, zita increase value. Ziki increase value, you will make money. Uki make money, umemuibia nani? It is matter of umeget information ukiwa wa kwanza, umepata information ukiwa wa kwanza, ukaamini, ukanunua, ukatunza, ukaingia kwenye game la kutengeneza hela. Hello ma champion. Hao ndo mamilionea wa online jinsi walivyo. Sasa ngoja nikuibie siri. Kampuni hii blockchain yake inaitwa Elysium. Elysium blockchain imemiliki timu nne. Kwa hiyo tukisema timu nne, hizi ni timu za wachezaji: Shakman, Oregon, Moonbit na Enzunis. Okay, akina Shakman oye, najua mpo huko kwenye mnanisikiliza. Akina Oregon oye, jipigieni makofi kwa sababu mmeelewa cha kufanya. Character hizi ziko 12,000 ndani ya blockchain peke yake. Watakaozimiliki ndio watakaokuwa the winners, na watakaozimiliki watakuwa na opportunity hizo tatu: kuzalisha, kukodisha na kuuza. Kwa hiyo you can imagine you position yourself kwenye sehemu ambayo ina opportunity tatu za kumake money. Na hawa character ni 3D NFT character. Sema 3D means what? It is a video game. Ni NFT ambayo ni video game. Those people ambao wanavaa ile miwani ambao ni game player means what? They are going to play inside the game. Tukisema inside the game, maana yake wakivaa miwani wanaingia ndani ya nini? Ndani ya game. Wakiingia ndani ya game wanafanya nini? Wana play live. It is like, kwa mfano ukivaa ile miwani ukaingia ndani ya game, unatoweka kwenye ulimwengu ulionao, unaanza kuona huu ulimwengu uliotengenezwa huko. You can see the character are more beautiful. Kwa kweli. Kwa hiyo hao ndo watakavyokuwa wanapata flavor. Kwa hiyo kwenye hii characters hizi ukizimiliki, nimekuambia una opportunity tatu, kwamba wale wanao play game wenyewe wakiwa wana play wakiwini ndo wanalipwa, lakini wewe una opportunity ya kumiliki character. Ukishazimiliki ufanye nini? Unaweza ukazikodisha au wakazaa au ukafanya nini, ukawauza. Lakini iko hivi kwamba huwezi ukaingia kwenye business ambayo uielewi, huwezi ukajump kwenye biashara ambayo wewe ufanye nini, auielewi. Ukiingia kwenye kitu chochote, ukienda kufanya jambo lolote duniani ambalo ulielewi, you will end up failing. Unaambiwa hivi, in life, in order to succeed, find expert. Tafuta mentor ambaye akumentor kwenye hiyo area ambayo unaitaka mpaka uiunderstand ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo Zuck kabla hajatengeneza blockchain yake ya Elysium game aliamua kustudy magames ambayo yako successful huko sokoni. Heroes Empire ambayo iliweza kuingiza dola 800,000, milioni 800,000 kwa mwaka 2022. Alistudy crypto brands hii ambayo imeingiza hizi hapa, lakini all in all alimtafuta mmiliki wa Axie Infinity. Axie Infinity iliingiza $4.4 billion mwaka huo, kwenda kuangalia what is the difference between, kwa sababu ukiangalia magemu yote yaliyoko hapa ni mazuri kuliko Axie Infinity. For example, Illuvium game, nenda uligoogle uliangalie jinsi lilivyo zuri na wanao replay, yani jinsi linavyoplayiwa na hata rendi hata nini, zuri sana kuliko Axie Infinity, lakini Axie Infinity iliweza kuingiza hela nyingi. Why? Akacome up na reason, akaelezwa akasema, bwana mimi nilivyokuwa na launch sikutaka usumbufu wa kuchelewa, niliwatafuta mamilionea wakamiliki hili game wakanifinance.
Kwa hiyo hawa ndo walinifanya nikawa successful, lakini walinifanya nikawa successful kwa mwaka mmoja, then wakanidump, wakasepa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Axie Infinity yupo ana struggle ni kwa namna gani anaweza akaenda tena mbele sana. Ni it is because of millionaires. Kwa hiyo Zaki akasema mimi my coin is for my community. My game is for my community. Who will be the owner of NFT? Ni my community. Who will be the owner of those coins? Are my community, not nini, not millionaires ambao wanapump na kudump. Maana yake wanapampisha coin inapanda bei, then wakidump wanasepa wanaenda kwenye project zingine. Sasa this time around anasema once those who will participate kwenye hili game they will be millionaire. Why? Mamillionaires amewanyima opportunity means what? Wata participate public. Once they participate public, wakapampisha hiyo coin ikapanda bei, maana yake wewe ndiyo mmiliki wa hiyo coin. Wakapampisha hizo NFT zikapanda bei, wewe ndio mmiliki wa NFT. You will sell at higher price, you will make crazy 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 money. Kwa hiyo hiyo ndo kampuni tulionayo. Alistudy akaelewa, akasema okay, na hizi zote ni 2D game, lakini game lake amelipa option ya 3D game. You can play outside, you can play inside. Hiyo ndio kitu ambacho tunakuambia kwamba we are going to make super money, super money. Kwa hiyo ili uweze kuparticipate na wewe uweze kupata ile game, uweze kuwa mmiliki wa ile game, namna pekee ya kufanikiwa kumiliki game lake ni wewe kuja kwenye Limitless Academy kwa kulipia hivi vifurushi. Sasa unapolipia hivi vifurushi vya kuja kwenye akademi yake, maana yake ni nini? Yeye amekupa opportunity kwenye hivi vifurushi. Compulsory ni dola 100 peke yake, ndio maana amekuandikia hapa every member must pay dola 100. Dola 100 hii kwamba iko hapa kwenye hivi vifurushi. The rest anakuwekea sokoni. Akikupelekea sokoni, wewe mwenyewe ndio utakayechagua kwamba unatakaje. Unataka upewe hela yako kwa wiki au upewe baada ya mwaka mzima na wiki na miezi 3. Yaani mkataba ni wiki 60 tuseme hivyo. Sasa iko hivi, anasema my college is the first college to do what? Kuwapa watu mitaji kwamba you pay school fees, you graduate with money to practice your knowledge. Knowledge kwenye Limitless Academy anakufundisha forex, anakufundisha forex trading, crypto trading, anakufundisha maelimu yote hayo. Lakini once you graduate with mtaji, you will know what to do. Kwa hiyo hela zingine zinazobaki anakuingia kwenye market. Kwa hiyo 200 ukitoa 100, maana yake inabaki 100 inaingia kwenye market. Hapa ukitoa 100, 200 inaingia kwenye market. Ukitoa 100, 500 inaingia kwenye market. Ukitoa 100, 1000 inaingia kwenye market. Hizo zinazoingia kwenye market, hiyo akaiita ni master plan.
Those people will
Yes, master plan. That master plan utachoose ikulipeje? Ikulipe kwa wiki. Ikikulipa kwa wiki utalipwa 4% ya hela yako ambayo umewekwa. Kwa hiyo utaenda hapo kwa kutengeneza 240% mwisho wa mkataba, lakini utakavyokuwa na withdraw kila wiki mwisho wa mkataba wa wiki 60, maana yake wewe unakuwa umemaliza nini hela yako. Lakini ukisema wewe una compound, hela yako itakuwa 400%, ambapo tunasema ni mara nne ya mtaji wako. Hiyo anatumia formula ya compounding, ndio maana anasema compounding. Maana ya compounding, unacholipwa kila wiki kinaenda kujumlishwa kwenye mtaji wako. Kwa hiyo mtaji wako unaendelea kuongezeka mpaka ukifika mara nne ndipo mnakuwa mmemalizana. Sasa tuanze kuchambua moja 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 moja. Tuanze na ile ambao wanachagua kulipwa kwa wiki. Wanaochagua kulipwa kwa wiki, maana yake wanalipwa 4%, na kumbuka ikifika wiki 60 wanakuwa wamemaliza. Kwa hiyo haya ni mahesabu ya wiki, haya ni mahesabu ya mwezi na mahesabu ya wiki 60, ambapo ndani ya wiki 60 unakuwa umetengeneza 240% jumla, lakini ndo unakuwa umemaliza. Kila zinavyoingia unatoa na wewe ndo unavyokuwa umemaliza. Sasa imagine minimum dola ya kutoa ni dola 70, 70,000 za Kitanzania, 70,000 za Kitanzania. Sasa kwa namna hiyo tunasema hivi, anayetaka kutoa hela aweke dola 1,000 ambazo ni sawa na milioni 3. Kila wiki utakuwa na uwezo wa kutoa dola 100, utakuwa unaweza kutoa 120,000 kila wiki. Kila wiki, kila wiki una uwezo wa kutoa hizi hela. Kwa mwezi unakuwa umetoa jumla ya laki nne na ngapi na themanini. Mwisho wa mkataba unakuwa umetoa jumla ya milioni 7 na laki 2, lakini kumbuka wewe ulianza na milioni 3. Kwa hiyo kumbe umetengeneza faida. Sasa hapa sisi tunasema kwamba tunajitengenezea mshahara, wenye hela kubwa milioni 7.5 wanajitengenezea mshahara wa 1,200,000. Fikiria ujitengenezee mshahara wa 1,200,000 kwa muda wa miezi 15, si unakuwa umeisha sahau shida za humu duniani? Yaani wewe unaishi, unaendelea na shughuli zako, kama wewe ni mfanyabiashara au hata ni mfanyakazi, yawezekana mshahara wako haukutoshi, lakini huku umeisha jitengenezea another income 1,200,000. Imagine umeweka milioni 15 umejitengenezea 2,400,000 kwa mwezi. Umeweka milioni 30 umejitengenezea 4,800,000 kwa mwezi. Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Ah, wewe maisha mazuri yako huku. Kusema kweli sisi Epimande siku zote ni Epimande. Kwa mfano kama leo machampioni wote wameshangilia Epimande, Epimande. Wale walioweka za kuwithdraw kila wiki wameshangilia Epimande. Lakini package hizi hizi kama zilivyo, una uwezo wa kuweka ukasema nazifanya ziwe compounding. Zikiwa compounding, maana yake uzidishe mara 4 kwa wiki 60. Maana yake hapa tutachukua 200 tutazidisha mara 4, ndio hela utakayopata. Au tuje hapa kwamba tutachukua 600,000 tutazidisha mara 4, tutachukua 1,400,000 tutazidisha mara 4, hapo maana yako umeamua compound. Tutachukua milioni 3 tutazidisha mara 4, hapo umeamua compound. Tutachukua 7,500,000 tutazidisha mara 4. Hizo ndio hela ambazo utakuwa umezipata ukiamua compound. Lakini sasa huyu mwenye kampuni alivyo mapenzi na ana mapenzi mengi sana na timu yake, kwa sababu amesema my project ambayo ni Elysium Game, it is for my community. Community ni akina nani? Ni sisi ambao tuko kwenye business hizi, tuko tuna compound, tuko tuna withdraw, tuko tunalipa za elimu, za kulipia furushi ya elimu, ndo sisi. Kwa hiyo akatuwekea hizi package, akasema hizi package kubwa zote za kuanzia dola 5,000, 10,000, 25,000, 50,000, elfu laki, hawa wote akasema nitawaongeza, nitawafanya kuwa shareholder wa ile coin, na hiyo coin itawaingizia hela mtakapo stake, yani maana yake mtakavyoiweka fixed hiyo coin nitakayowalipa itakuwa inawalipa kila siku kwa sababu mmeiweka fixed kwa miaka 15. Imagine you secure your life for 15 years from now. Wewe ulioko kwenye call, hesabu umri wako ulionao sasa hivi, ongeza miaka 15. Hiyo miaka 15 yote utakuwa unakula bata, you get daily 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 money wakati huo, na hizi nazo ziko zinaendelea. Sasa imagine umeziweka hizi, cha kwanza umeziweka compounding, yeye atakulipa 400%, ambapo kwamba umeweka hii kwa mwaka mmoja anakupa ngapi? Tena hapa amesema ni mwaka mmoja, it is not 60 wiki, sio kwamba ni wiki, ni mwaka mmoja miezi 12 anayedundika kwenye compounding. Only one year you make four times of your money, kwa sababu umeamua kucompound vifurushi vikubwa. Na kwa maana hiyo wewe atakuja kukuongeza, utakuja kuwa shareholder wa coin yake na utaingia kwenye kupata gawio la 30% la mapato ya kampuni. Hivi Mungu akupe nini? Mimi nasema lile gawio hata ikiwa dola 50 tu, mimi nimeifanyia nini? Yaani nilale niamke na dola 50 tu. Dola 50 mnajua ni laki na shilingi 40,000 za Kitanzania. Yaani unalala unaamka nayo, unalala unaamka nayo, kisa eti ni gawio umemiliki blockchain ya kampuni fulani. Ndio maana nakwambia mimi nimekuleta kwenye upande wa millionaires. Kwa nini sasa usielewe hii opportunity? Jamani, tafuta find the way, nakwambia uhakikishe unamiliki Elysium Game kwa upande wa coin, kwa upande wa NFT. Na watu wote hawa wanaoweka hivi vifurushi anawapa access ya kununua NFT vile, ambapo NFT nimekuambia ukishazimiliki una opportunity tatu ya kukodisha sokoni. Hela ya kukodisha haitakuwa chini ya dola 50 nakwambia, itategemea na character uliowanunua, lakini dola 50 ukikodisha au character wawili utakao kuwa umewanunua utakuwa unapiga dola 100 on daily basis. Yaani niambie, mtu unapewa biashara hivi hivi ya kimataifa live kwa macho makavu. Yaani nikwambie hii, ukisikia Mungu ameniona, ameniona, ndo hiyo hapo. Wale walioimba kwamba Mungu ameniona ndo kuonekana. Sasa na mimi nakufundisha ili uone fursa, ili Mungu akuone. Sio kila siku unapiga magoti unamuomba Mungu, alafu Mungu anakuletea opportunity unashupaza shingo. Hapana.
Unatakiwa kukunjua shingo na kuja hapa ili uweze kufanya nini? Kupata neema ambazo umepiga magoti, unasugua goti, unaenda kumuomba Mungu, unakesha kwenye mikesha, unafunga mpaka wengine wameumwa vidonda vya tumbo, lakini Mungu anakuletea, alafu unasupaza shingo. Nakwambia siku ya leo, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nioneshe hiki ambacho amekipresent Valeria ili niweze kutoka maisha, kwa sababu ninachokuhakikisha watu wote ambao wanaingia hii section wanatoka maisha. Imagine umeweka dola 5,000, mwisho wa mwaka unatengeneza dola 20,000. Unapata message kwamba unatoa au unaendelea. Unavyosema naendelea, maana yake mkataba mwaka mwingine utapata dola 80,000. Ukisema unaendelea, mwaka mwingine utapata dola 200,000 na 320,000. Mwaka mwingine utapata dola 1,280,000. Mwaka mwingine dola 5,180,000. Hii ni power of compounding. Mwingine atajiuliza sasa hizi hela zinatoka wapi? Ni hela zako, unalipwa unazirudisha kazini, unalipwa unarudisha kazini. Ni formula kwamba malipo niliyolipwa wiki hii yamerudi kazini, malipo niliyolipwa wiki hii yamerudi kazini. Lakini sasa mimi nawashauri wateja wangu wote, hata wewe ulioko hapo nakushauri, unavyomaliza mkataba wako wa kwanza, hakikisha unachukua faida zote, yani dola 15,000 unazichukua, zinazobaki 5,000 ndo uamue sasa ufanye kwa muda mrefu. Lakini usisahau kwamba unavyokuwa unafanya kwa muda mrefu bado una share zako ambazo zinakulipa kila siku. Hebu fikiria mwenye mtaji wa dola 100,000. Kwanza nikuibie siri tu hapa kwenye call. Amesema watu wote wenye mitaji ya dola 100,000 anawapa mkataba separate. Watakaozipata kwa sasa hivi mkataba ni separate. Yaani maana yake mkataba huu wa kuzalishiwa mara nne, mara nne kwa mwaka mmoja, yeye anakupa mkataba wa miezi 3 wa kuzalishia mara mbili hela yako, na anakurudishia hela yako na cha juu hicho cha mara mbili yake anakurudishia. Kwa hiyo hii ni good news kwa watu wenye hela. Kama uko hapa kwenye koro unamjua mwenye hela, nenda mwambie, jamani, nina information ya dola 100,000 kutengeneza dola 200,000 ndani ya miezi mingapi? 3. Alafu njoo mezani, utaenda na mteja wako uko nje ya nchi ambako makao makuu yapo, utaenda huko, mtaandikishana mikataba na miezi 3 atamlipa kama alivyosema. Maisha yanaendelea. Wenye hela, mwenye nacho aongezewe. Hata Biblia yenyewe ilisema hivyo. Sasa nikwambie, unavyokuja kumiliki share, hebu fikiria share anazokumilikisha. Kwanza utambue kwamba blockchain system yake ya Elysium ina coin milioni 50 peke yake. Kwenye coin milioni 50 amechukua 15% ya hizo coin, amewamilikisha, ametumilikisha, amemilikisha community ya Fidelity Group ambao ndo watu wake. Kwa hiyo 15% ya milioni 50 coin ni 7,500,000. Sasa hizi 7,500,000 wote hawa niliokuambia kuanzia kifurushi cha dola 5,000, 10,000, 25,000, 50,000, 50,000, laki, wote hawa wanawapa share, wanamiliki share. Hebu fikiria mwenye 100,000 anapata 5% ya 7,700,000, ndo anakuja kupata coin 375,000. Sasa hizi coin zinaingia kwenye staking system. Kwenye staking system anakuwa anakupa staking reward kila siku, ukilala ukiamka, wewe una coin ngapi? 11,200 na ngapi? Na hamsini. Ukilala ukiamka una coin 11,250. Sasa iko hivi, hii coin ikiwa value yake ni dola 1, maana yake hiyo siku umeingiza dola 11,250. Kama una ndugu yako mwenye hizi hela, hebu mbless hiyo opportunity, usimuache aondoke zake. Ehe, mwenye dola 50,000 yeye anapata 2% ya hizo coin. Kwa hiyo anapata dola 150, anapata coin 150,000 ambazo kila akilala akiamka zinampa coin 3,000. Hizi coin 3,000, kama coin ni dola 1, maana yake ana dola 3,000 siku hiyo. Kama coin ni dola 2, maana yake siku hiyo ana dola ngapi? Ana dola 6,000, maana yake unazidisha. Mwenye 200,000 na mwenye 25,000 anapata 1%. Kwa hiyo atapata coin 75,000 na atapata coin 1,000 kila akilala akiamka. Mwenye 10,000 anapata 0.4. Huyu wa 0.4 anapata coin 30,000 ambazo kila siku zinampa coin 200.
You can imagine mwenye kifurushi cha dola 5,000 anapata coin 30,000 kila 30 kila siku. Kama coin moja ni dola 1, basi maana yake wewe umeingiza dola 30 kwa nini? Kwa siku. Sasa fikiria kwanza 5,000 yako umeiweka fixed ili ije ikupe mwisho wa mwaka dola 20,000. Lakini kwa maana hiyo wewe haufi njaa, kila siku mpata dola 30. Ikiwa dola 1 maana yake ni dola 30. Tukizidisha kwa 2,800 rate ya kutoa, una 84,000 kila ukilala ukiamka. Umemkosea nini Mungu? Tukizidisha kwa 7 maana yake wewe una 588,000. Kwa nini? Kwa wiki. Tukizidisha kwa 4, kwa mwezi umetengeneza 2,352,000 kila mwezi, kwa sababu tu umeweka fixed ya dola 5,000 halafu umepata hizi share za daily reward. Na huu mgao unaanza mwezi wa 6 rasmi, alitangaza juzi kwenye call, mwezi wa 6 rasmi, yani panga pangua banga bandua, fanyaje? Hakuna mabadiliko. Mwezi wa 6 rasmi huu mgao unaanza. Kwa hiyo tunaweza tukasema mwezi wa 7, ongera wote mlioweka vifurushi vya dola 5,000, mtakuwa mnaingiza si chini ya 2,352,000 kila mwezi, kila mwezi, kwa sababu mmeamua kumiliki hizo coin. Hauzitaki ukiwa unazistake, unaziongeza unaziongeza, maana yake daily reward yako itafanya nini? Itaongezeka. Lakini maisha hayaishii hapo. Bado umepata mlango wa kumiliki Monsters. Monsters ndo wale sasa wachezaji wenyewe, ndo wale akina Simba, Yanga, NFT zile nini, NFT zile ukishazinunua ndugu yangu, maana yake ukizikodisha, na huku tunaambizana unahakikisha unanunua mbili, moja sio fursa, mbili ndio fursa, ili zizae. Zikizaa zile nazo you make another money kwa kukodisha. Hata ukipeleka kwa dola 2 tu, dola 10 sokoni, yani ukapeleka hao monsters wawili kwa dola 10, kila siku umetengeneza dola 20. Dola 20 unajua ni shilingi ngapi? Ni 56,000. Umefanya nini? Umemkosea nini Mungu? If you don't realize this opportunity, my dear friend on call, maana yake una matatizo ya ziada. Lakini bado una 30%. Hili ni gawio la kampuni linakuja. Sasa imagine unapewa gawio la kampuni 30%, hata kama ni 100,000, umepewa gawio la kampuni limekuja kwamba ni dola 100,000, halafu wewe kwenye hiyo dola 100,000 unamiliki asilimia mbili pointi zero pointi zero pointi mbili. Hebu ngoja nikuhesabie, maana mimi ninapenda sana mahesabu. Hata hivyo ndio niliyoyasoma hayo na ndiyo ninayoyaelewa sana. Kwa hiyo ukinaniliu kwa 100,000 tu, yaani wewe uliyeweka dola 5,000, gawio kama ni 100,000 huko la watu waliomiliki NFT, wewe siku hiyo umeingiza dola 200. Sijui kama unaelewa hii opportunity. Yaani I don't know if you understand. Kama umeingiza dola 200, maana yake sasa tukizidisha kwa 2,800 rate ya kutoa, una 560,000. Sasa tuanze kujumlisha, tuchukue 560,000 tujumlishe hizi koini 30 unazozipata kila siku. Bado kama una NFT umewapeleka sokoni, umepata dola 100 kwa siku. Hivi una uwezo wa kukuta kwamba kwa siku moja unaingiza hata milioni 1 za Kitanzania. Msije mkawaonea wivu watu ambao wamefika mahali hapa. Kwa kweli tumepewa opportunity. Hebu fikiria, hii ofa inaisha tarehe 5. Kwa nini usipambanie ndugu yangu? Pambania, you never know nani atakuja, nani unambless. Kama ni ndugu yako usimuache, kama ni rafiki yako usimuache, kama ni mme wa dada yako, sijui shangazi, mjomba, usimuache. Hakikisha unampa hiyo opportunity. Kuna siku atakukumbuka kwenye ufalme huu wa kupata hela za kila siku. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo champion, nakwambia ukweli. Sasa kuna wale ambao mimi na wewe hatuna hizi hela, tunafanyaje? Lakini kabla sijaenda huko, naomba nikwambie, ukipata mlango wa NFT ni nini kinaenda kukutokea. NFT ziko hivi, anauza common breed kwa dola 300 wale wawili, anauza rare breed kwa dola 600 wale wawili, anauza rare gandhi breed kwa dola 900 wale wawili. Sasa ukimiliki wawili wanazaa, it is like you buy production machine ambayo itaproduce miaka yote, na kile kinachozaliwa ni babies. You can sell any place ndani ya hii dunia. Hii dunia ina nchi ngapi? You can sell everywhere duniani.
Kwa hiyo unapata product ambayo soko ni duniani kote. You can imagine, I don't know kama unaelewa kwamba soko ni dunia zima, halafu ndo product uliyoimiliki. What do you expect? Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, don't sell. Utapata watoto wanne kama umemiliki hawa, utapata watoto sita kama umemiliki hawa wa rare breed, utapata watoto nane hawa ambao wanazaliwa. Kwa hiyo kila mtu namwambia umeisha jitahidi, ukibahatika kumiliki hawa wa dola 900 wanakuwa wanazaa kila mwezi, wakikuzalia watoto wengi, don't sell. Even haya mafursa ya kusell mimi sikufundishi, na kufundisha tu kwamba ukodishe upate. Nimesha kwambia hata ukikodisha kwa dola 10 tu, wale watoto wawili ukakodisha kwa dola 10, 10 mara mbili ni ngapi? Si 20? 20 mara 2,800 ni ngapi? Si 56? Si umetengeneza 56,000 kila siku? Wewe umemkosea nini Mungu? Unaingia kwenye game la kutengeneza hela kila siku, kila siku, kila siku, jamani. Maana kuna kuomba Mungu, kuna kumuomba Mungu nini, sijui unamuomba nini, unamuomba kitu kidogo anakuzawadia maradufu. Ndo haya mambo. Yeah. Lakini kuna mimi na wewe na wengine na wengine huko ambao hawana hizo dola 15,000 za kumiliki hizo share ili wapate mlango wa Masters. Au wanafanyaje hawa? Ukisha bahatika ukawapata wale wakianza kununua tu, wakipata mlango wa kununua NFT wakaanza kununua, na wewe ndio umewaleta. Usisahau kama hizi hela zinakuja kwako, wanavyoletana huko, na wewe unapata hizi unilevel commission asilimia 15, 10, 20, 5, 3, 2, unatengeneza hela. Lakini kuna ile education ambayo nimekuambia ni compulsory, lazima kuilipa. Unavyoilipa, mwenye kampuni anabaki na dola 10 tu kwa kila customer anayelipa ile dola 100, anabaki na dola 10. Dola 90 zote anazidistribute kwenye timu yako kama commission. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuhakikisha unaingia kwenye game la kutafuta watu, utengeneze money zingine. Huku kuna hela asilimia 90 ya watu wako. Hebu imagine una timu ya watu wawili, wote wameingia kwenye hii biashara, utatengeneza dola 60 kwa sababu tu ya ile education wamelipa. Analipa asilimia 30, na wale wawili wakipata wa kuwajoin bado utapata asilimia 15 kutoka kwao, utatengeneza dola 60. Bado wale wawili wakipata wa kuwajoin bado utatengeneza asilimia 10, utatengeneza dola 80. Kwa hiyo ukienda deep down kwenye level 14 utakuwa umetengeneza dola 33,000, lakini ukiangalia chanzo ni dola 100. Sasa mi najiuliza, ndugu, unataka ufanye kitu gani? Mimi nakwambia niko available kukufundishia watu wako. Hata ukiniambia Valeria, naomba kesho uweke call, uweke meeting kama hii, ninaweka kwa ajili yako. Kazi yako kumleta mtu wako hapa nimfundishe. You will make money, maisha utatimiza ndoto zako. Lakini kumbuka analipa generation mpaka ya 20, ambako ukicalculate pay plan hapa utakutana na dola milioni 10, dola milioni 10 za Kimarekani. Lakini ukiangalia ulichoanza nacho ni dola 100 na watu wako ni dola 100, pay plan ya dola 100 ikiwa active, ndio maajabu yake hayo. Zile zinazoenda sokoni, kumbuka watu wanataka wagraduate na mitaji yote ile niliyokufundisha, watu lazima wanunue zile package. Sasa kama wewe ndio umemleta, kuna 10%. Yani hii ndio pure udalali wenyewe. Kudalalia udalali huu ni superstar. Yani fikiria mtu anakuwa anaingia kwenye biashara pa na wewe pa unapata bonus yako. Ndio maana tunasema ni asilimia 10 paid instant, anavyokuwa active na wewe umepata hela zako umewithdraw. Hebu fikiria mtu ameingiza dola 10,000 na wewe una dola 1,000 hapo hapo. Sasa anza kufikiria hii faida ya 1,000 kwenye biashara yako unaipata saa ngapi? Je, kama umeajiriwa una huo mshahara wa dola 1,000 kwa mwezi? Kama unao, congratulations, I congratulate you. Lakini once you say like I open up mouse naongea hii biashara, you get another money simply like this. Lakini usisahau kama huyu mtu uliyempa fursa ya dola 10,000 umemtajirisha sana. Kila siku anapata coin 200, lakini tuache hiyo, gawio lake si chini ya dola 200 mpaka 500 kila siku ya Mungu, lakini bado anaingiza hela zingine, mwisho wa mwaka atapata dola 40,000. Kwa hiyo yeye ana faida, lakini si mbaya, na wewe utaambulia dola 1,000 kama kawaida, maisha yako nawe yatatembea. Kila mbuzi anakula kwa uwezo wa kamba yake. Bonus nyingine inaitwa team bonus.
Team bonus maana yake ufanye kazi kwa teamwork. Unavyopata watu wawili, badala ya kukimbia kwenda kutafuta wengine, au wawili lazima wafundishe cha kufanya ili na wao wapate watu wao, na hawa nao wafundishe cha kufanya ili wapate watu wao. Hiyo ndio teamwork, na utalipwa bonus kulingana wewe uko wapi. Kama una kifurushi kidogo cha dola 100 na 200, bonus yako itakuwa 8% ya upande ule utakaoonekana ni mdogo. Kwa mfano hapa 25 kwa 20,000. Kwa hiyo utalipwa hapa kwenye 20,000, na hapa umeona 9% utalipwa kama wewe kifurushi chako ni cha 500, mwenye dola 1,000 kwenda juu. Kwa hiyo kila mtu network na tunamshauri endelea ku upgrade kifurushi chako kifike dola 1,000. Acha kupoteza hizo percentage, ni kubwa sana. Mimi kwangu hata shilingi 50 tu ni hela. Kwa hiyo kuzipoteza poteza wakati una uwezo wa kuweka dola 1,000, changamka, weka dola 1,000. Mambo mazuri ndo kama hayo. Na sisi hapa tumeamua kublessiana kwamba mimi ni niko hapa nimepata mtu mwingine, nitatambaa na mguu wangu huu wote, watu wote wanaotokea this lane wataendelea kubenefit kutoka kwangu kwa direct connection. Hayo ndiyo maisha ya huku. Kwa hiyo utajikuta unaingiza pesa kwenye hii system mpaka utachanganyikiwa. Na akasema hivi, kila mtu haruhusiwi kuzidi mara nne ya kile alichokiweka, lazima urenew. Sasa guess what? Unavyoamua kurenew, kuna renew commission. Hii renew commission maana yake wale wote wanaopata team bonus wakifika tu 400% ya hela yao, yani wakipata mara nne ya kile walichokiweka kutoka kwenye mapato ya team commission, wanatakiwa kurenew. Lakini wanavyo renew, ona bonus zinakuja kwa upya. Kwa hiyo ametutengenezea system ambayo ukilala ukiamka, aidha ameingia mtu hajaingia mtu, as long as una timu ya watu wana expire na kurenew, you make money. You make money. Lakini kuna bonus nyingine inaitwa block commission. Hii block commission unailipwa ili usaidie generation yako tatu, kwamba generation ya kwanza uisaidie waweze kupata watu wao wawili, na hawa nao uendelee kufanya kazi nao bega kwa bega ili wapate watu wao wawili wawili, ndio upate hizi bonus za 5%. Unapata 5% ya kifurushi kidogo, mfano hapa ni dola 10,000, dola 5,000, basi utapata 5% ni ya dola 5,000. Ukiangalia hii ile ni kifurushi kidogo ni 1,000, basi utapata 5% ya dola 1,000. Hivyo hivyo na kwenye leni nyingine ndivyo inavyokuwa. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie usikate tu tamaa. Unaweza ukawa unakata tamaa kwa sababu haujui mambo yanaendaje. Naomba nikutie moyo. Hebu naomba nikutie moyo. Ona hii roadmap. Roadmap projection ya 90 days plan kwamba umeamua sasa kuleta watu wako wawili wa vifurushi vya share, ukaamua kudeal automatic. Ukiwapata wenye vifurushi vya share, wana hela za share, wanao watu wao wengine wenye nini, uwezo wa share. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kuwapata watu wawili wakaweka share, from there you can get a lot of people kuanzia kwa wale wawili. Cha msingi waeleweshe wanapataje na watu wao wanapataje. Hebu ona na wewe, wawili wakileta wawili, wawili wakileta wawili wa share, kumbe una uwezo wa kutengeneza even dola milioni 1 kama kamishna, lakini usisahau kwamba utapata cheo kinaitwa Black Diamond ambacho mwenye kampuni ameamua kushare percentage 1% company revenue, kwamba mapato ya kampuni anayoyapata ile 30% akiigawa tu pyu, wanaopata kule wanapata kule. Sasa yeye amesema mapato ya kampuni, wewe hii 1% haiingii kwenye wale wa 30%. Hii 1% yako inatoka kwa mwenye kampuni. Mwenye kampuni anabaki na 70%. Zile 70% anazobaki nazo baada ya kutoa gawio, wewe ndo unakuja kupata 1% ya mapato hayo. You can imagine is a lot of money. Lakini usisahau anakutafutia resident nchi yoyote unayotaka kwa sababu tu umekuwa Black Diamond. Yaani, na ukiamua kusafiri nchi yote, passport ulionayo ina thamani ya dola 100,000. Maana yake utaweza kusafiri popote. Lakini haishii hapo tu, atakupa na coin kwamba ukisha kuwa utamiliki 2% ya zile coin milioni 7 na laki ngapi, utakuwa na coin 100,000 na ngapi na nusu, ambapo kila siku itakuwa na kuingizia 1%. Kwa hiyo utakuwa unaingiza coin hizi bado na gawio lile nililokuambia, you can imagine. Kwa hiyo through that thing you can become gold, jade, sapphire, emerald na nini. Kwa hiyo na hapa akasema hivi, watu wote watakaokuwa sapphire hichi kipindi kabla hatujaenda Azerbaijan, Sapphire, Emerald, Black Diamond, anawakatia first class, wanaenda wamesleep like a baby jamani, kwenye ndege. Hapa mimi nilipanda business class, lakini raha yake una switch kitanda unalala, yani utafikiri uko nyumbani, hata kuota unaota, sio tu unaenda umekaa mpaka shingo unafika limekuumia. Kwa hiyo hapa ndo benefit zilizopo kwa kufanya network, lakini hatuishii hapo. Hizi ranks, ya kwanza ni silver. Silver tu yenyewe anakupa zawadi ya 100,000 chui. Sasa unapataje silver? Silver unaipata endapo watu wawili wamesajili chini yako, kuanzia hapo watu wengine wamesajili, wakitengeneza volume za dola 6,000 kwa 6,000, basi wewe ni silver. Lakini ukiendelea ukafika volume za 20,000 kwa 20, basi wewe ni gold executive. Anakwambia wewe umeng'aa, umeisha ng'aa, sasa umependeza. Siku 4 zinakuhusu. Sasa hivi hawaendi Dubai, bali wanaenda wapi? Wanaenda Azerbaijan ambako ndio makao makuu yapo. Lakini ukifika hiki cheo jamani, anakupeni simu ya iPhone. Yaani kama sasa hivi ambayo ni latest one, sasa hivi ni 15 Pro Max. Pro Max. Naomba nifungue kamera yangu kama utaweza kuiona jamani. Unaiona hii 15 Pro Max? Hii mimi nimepewa kwa sababu nina cheo cha jadi. Kwa hiyo ndugu zangu, fanye kazi, maisha yapo. Kwa kweli ana promise na ana deliver kama alivyosema. Na hii saa sasa nitarudi nayo tukienda Azerbaijan. Hii saa, uzuri wa hii saa sasa ukipewa hii saa. Uzuri wa hii saa ni kwamba iko hivi, ina vipimo vyote, inakufanyia check up ya mwili. Itakuwa ina kuaudit, inakuambia sasa hivi umekaa sana, amka utembee tembee, mapigo ya moyo yameongezeka, kunywa maji, yani mambo kama hayo. Mara simu imepiga, fulani amepiga, you can receive your call kwenye mkono, message you can reply. Yani hivyo imedesigniwa kumpa mwanadamu raha. Yani maisha yapo. Naomba tufanye kazi, fikeni hiki cheo. My wish for you. Yani kwa jinsi ninavyo enjoy hii iPhone, ninakutakia na wewe ufike mahali hapa. Lakini siku mambo yakiendelea mbele, ukiwa Sapphire tu ni cruise for couple, kwamba wewe na umpendaye mnaenda zenu kucruise Thailand, bahari ya Atlantic, yani siku 7 ndani ya cruise, hoteli iko humo humo, uwanja wa mpira uko humo humo, supermarket iko humo humo, kanisa liko humo humo, yani sijui nikwambieje, barabara Ferrari na Lamborghini ziko huko zina cruise juu ya bahari. People they are just enjoying life. Jamani, wamekuja kuishi. Sijui kwa nini wengine tunasindikiza. Yani mimi nikifika hapo nimeisha sema no kuwa msindikizaji, ni kupambana mpaka siku ya mwisho kieleweke. Mbivu na mbichi ni zipi? Yani fikiria na hapo nakuwa umefikisha point 245,000 side zote mbili, 245,000 side zote mbili. You can imagine which is possible. I'm telling you. Emerald wewe anakupa hichi kigari kinaitwa Honda, ila mimi kampuni ya Honda waga siipendi, to be honest. Nitamwambia lete hapa dola 35,000 niende kanunue gari ninalolitaka. Cheo cha Black Diamond ndio hichi nilichokuwa nakwambia. Utapewa dola 100,000 au passport ya Dominican passport. Hii unachagua hadi uraia unaoutaka, anakutafutia permanent resident, na hapo sasa wewe unakuwa mfanyakazi wa kampuni officially, anakusponsor kama zile unazosikiaga, sijui amepewa allowance za nyumba, amepewa allowance watoto wake wanasoma wapi wapi wapi, vyote hivyo utavipata. Ukishafika hapa, watoto wako wanasomeshwa international, ile mitaala ya nje ya nchi, wanaenda kusoma special course wanazozitaka, program wanazozitaka, yani gharama zote ni za kampuni. Wewe maisha utaishi popote unakokwenda. Ukisema na move kwenda nchi na familia yangu, naenda naenda hapo, naenda naenda naenda. Yani imagine maisha kama hayo jamani. My wish for everybody, let's move, let's work, don't sleep until we reach here. Cheo kingine kinaitwa Benteri. Benteri hiki unakuwa unalipwa dola 200,000 au hichi kigari. Kusema kweli hichi kigari kama Mungu nitakuwa nimefanikiwa zaidi, mimi nitasema kwa kweli nakitaka. Hichi kigari kina artificial intelligence. Yaani unaweza ukakaona hapo akaeleweki, lakini kamedizainiwa kumpa mwanadamu la. Kwa mfano ukija kwanza unaweza ukaskani mkono wako, mkono wako ndio ukawa ufunguo. Popote ulipo unafanya kama remote kanafunguka, kanakuambia welcome Valeria, have a seat.
Kanakufunga, "Put your belt please, can I drive you or you drive yourself?" Imagine kanakupa raha kama hizo. Njiani kajue mataa mekundu yamesimamisha, kasimame, kajue hapa kuna bumps, kapande juu, kashuke, yani raha kama hizo, you can imagine. Mimi kuna vitu ambavyo viko humu duniani, yani vina raha nyingi, lakini watu hawavijui. Mojawapo ni hii kampuni. Kwa hiyo tufanye kazi tufike mahali hapa ili tuanze kuenjoy maisha kama haya. Wako na watu wengine wakitoka kazini hawana hata wakuambia pole. Lakini ukiwa na hichi artificial intelligence unasikia kinakwambia, "Oh, have a seat." Sasa cheo cha mwisho kinaitwa Crown Eagle. Crown Eagle unapewa penthouse. Penthouse ni dola 400,000 unalipwa kwa sababu, kwa nini anakupa dola 400,000? Ukisema mimi oh, nataka nyumba Masaki sijui ni nini, kiwango cha nyumba anachokitaka Masaki haipo, hiyo nyumba haipo Masaki. Kwa hiyo ndo maana anakupa dola 400,000, utajua cha kufanya. Lakini this house you will choose it Dubai, mji wa Hawaii, Thailand na miji mingine hiyo ambayo tutaendelea kuijua. Ehe, anakupa kabisa, anakuambia okay, umefanya kazi, Crown Eagle. Hivi unajua unakuwa umeingizia kampuni shilingi ngapi? Ni dola milioni 8.8 saidi zote mbili, wewe na timu yako mnakuwa mmepambana, eti sio swala la kitoto. Na usisahau kwamba hizi volume zote zinatokana na timu yako, ndio maana sisi tunablessiana. As long as umewahi kuingia kwenye system utakuwa blessed, utapata connection ya moja kwa moja na watu wa Praina huko huko huko. Maisha tunaenda kwa kusaidiana until we reach where we want to be. I have partners, we raise by lifting others. Fidelity Group, the storm is here. Tunaingizaje hela? Tunatoaje hela? Hilo ndo swali la mwisho na ndo la msingi zaidi. Tunaingiza hela, cha kwanza kabisa tunafungua wallet. Akaunti za mtandaoni zinaitwa wallet. Kwa hiyo utafungua Trust Wallet au Binance. Hizo ndo ambazo tunazitumia sana ili upate hizi wallet. Kwenye Binance kule kuna buy and sell. Tuna buy zile USDT, tunamlipa mwenye kampuni kwa kuziingiza kwenye akaunti yako upachezi kifurushi. Siku ukipata malipo yako, kuna wallet hizi mbili. Kuna wallet ya reward wallet ambayo hiyo zikiingia huko zinaingia 50% ya hela yako, yaani yale malipo ya 4%, nusu yake inaingia kwenye ile wallet ambayo utakuwa unachajiwa 7%. Alafu nusu ya hela yako inaingia kwenye transaction wallet ambayo hiyo unaitoa for free. Unaitoa for free kivipi? Kila mwezi kutakuwa na mnada wa NFT. Maana yake unaweza ukadraw zile naniliu kwa kununua nini NFT. Unavyokuwa umeclick ukanunua NFT, utapata NFT kwenye wallet yako ya Trust Wallet. Kwa hiyo you can choose to sell it immediately you get money au kukodisha zile NFT ukapata hela kwa kupitia kukodisha. Lakini kingine zile tunazinunua, tunazitumia kwa create pini kwa ajili ya kufanya nini, ya kusajilia watu. Kila memba wa Fidelity Group ni wakala kama alivyo wa M-Pesa na Tigo Pesa. Ukienda pale na hela yako unampa, anakuingizia. Ukienda unataka kutoa, unampa, anakutolea. Maisha ndo yako hivyo na huku yako hivyo hivyo. Minimum withdraw ni dola 25, maximum withdraw ni dola milioni 5. Jamani, tuzitafute hela, tufanye kazi, maisha yapo. Kwa kusema hayo, ninakwambia processing time ya withdraw ni masaa 24 kwa masaa mpaka 48. Halafu no withdraw in weekend. Yani Jumamosi na Jumapili no withdraw. Kama ulikuwa unapata ilikuwa ni neema, matrader walikuwa wamefurahia sana, lakini ni Jumatatu mpaka Ijumaa working days. Asanteni sana machampion kwa kunisikiliza, niwakaribishe sana. The secret of getting ahead is getting started, guys. Ehe, kijiti kimerudi kwenu. Niwashukuru kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna mwenye swali, ninamkaribisha kwa sauti ya kinanda cha nyuzi 10 ili nimsikilize na niweze kumjibu ninachokijua. Karibu sana machampioni na wageni wetu ambao mmehudhuria hii presentation mpaka mwisho.